Naam, Bwana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Hivi karibuni Yanga ametoa taji la NBC Premier League ikiwa imesalia michezo mitatu. Hii ni baada ya kufikisha point 71, alama ambazo hamna timu yoyote yenye uwezo wa kufikisha katika michezo yao hii mitatu iliyosalia. Je, unadhani Yanga wataendeleza ule ushindani wao mkali, mguu wa shingo mguu wa roho, katika kutafuta alama tatu muhimu, hali ya kuwa washatimiza malengo yao ya kutoa taji hilo? Tafadhali tupe maoni yako kuhusiana na hili.
Of course Yanga bado ataendelea kutoa ushindani ingawa tayari wao ni mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2023-24 baada ya kufikisha pointi 71 ambazo kama ulivyotoka kueleza haziwezi kufikiwa na timu yoyote. Lakini zipo sababu kadhaa ambazo tunatarajia bado ataendelea kutoa ushindani, tena ushindani haswa. Mos, kuna wachezaji wanaweza kupata nafasi ya kucheza ambao watatarajia kuonyesha kiwango cha ubora ili kuishawishi Yanga kwamba wanastahili kuwapo kwa timu hiyo. Mabingwa Ligi Kuu Tanzania Bara mara tatu mfululizo, wana fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF msimu uliopita, wana robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, timu nambari 13 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Kwa hiyo lazima watakapopata nafasi waonyeshe kiwango bora zaidi ili kushawishi benchi la ufundi chini ya mwalimu Miguel GAMONDI na management ya Yanga kwa ujumla chini ya rais wao Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji pamoja na CEO Mtine. Lakini pili ni kwamba baadhi yao hata kama wataruhusiwa na Yanga watatoka Yanga wakiwa wamemaliza mikataba yao ama vingine vyovyote vile, watataraji kupata mwajiri mwingine aliye bora zaidi. Na unawezaje kumpata mwajiri aliye bora? Mwajiri atakaye kulipa vizuri zaidi ni kwa kuonyesha kiwango bora, kumaliza ligi kwa kiwango cha juu ili kuhakikisha unakuwa na nguvu katika majadiliano ya kimkataba kwenda kwa mwajiri mpya kama ikibidi. Lakini sababu nyingine kubwa haswa ni kwamba kocha Miguel GAMONDI atatamani kuvunja rekodi ya klabu yake yenyewe ya Yanga katika ufanisi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni kwa sababu gani? Mpaka kufikia sasa katika rekodi zinaonyesha tangu Ligi Kuu Tanzania Bara ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza na kuitwa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa mfano kuanzia 2010 mpaka msimu huu, rekodi inaonyesha timu yenye matokeo bora zaidi kufikia mwishoni mwa msimu ni Yanga. Yanga yenyewe kwa sababu gani? Ni Yanga ya msimu uliopita chini ya mwalimu Nasreddine Nabi, raia wa Tunisia, alimaliza ligi ambayo ilikuwa na timu 16 kama msimu huu, kwa maana kwamba mechi zipo 30, mechi zipo 30, lakini mwalimu Nasreddine Nabi aliwezesha Yanga kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa na point 78. Pointi 78. Pointi 78 katika mechi 30 maana yake ni 78 chini ilipaswa kuwa pointi 90. Ukizidisha kwa 100 ili kupata kiwango cha ufanisi utajikuta hapa unapata kiwango cha ufanisi cha asilimia 86.6666 to infinity, around asilimia 86.67. Kiwango hiki cha ufanisi cha msimu uliopita cha Yanga wakati wakitoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ndicho kiwango bora zaidi, hakijawahi kuonekana katika ligi kuu hiyo tangu kuanzishwa kwake kama nilivyotoka kueleza, hususan kuanzia 2010. Sasa kabla ya hapo inafahamika kiwango bora cha ufanisi kilikuwa kikishikiliwa na Yanga yenyewe chini ya Nasreddine Nabi tena msimu wa 2021-22. Ni katika msimu ambao 21, 21, 22, huu ulikuwa ni msimu wa 22, 22, 23 ambao Yanga walitoa ubingwa chini ya Nabi. Lakini msimu huu pia kulikuwa na mechi 30. Katika mechi 30 mwalimu Nasreddine Nabi alipata pointi 74. 74 katika pointi 90 zitokanazo na mechi 30, kwa sababu ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, tunaposema mechi pointi 90 tunamaanisha mechi 30, kila mechi ukishinda kwa kanuni ni kwamba unapata pointi 3. 3 mara 30 ni pointi 90. Sasa kiwango cha ufanisi tutapima kwa kuhakikisha pointi zilizopatikana ambazo ni 74 za msimu wa 2021-22 chini pointi 90 zilizopaswa kupatikana tuzidishe kwa 100 ndio tutapata efficiency, kiwango cha ufanisi ambacho hapa kilikuwa asilimia 82.2222 to infinity, around asilimia 82.22. Sasa hapo kabla hiki ndio kilikuwa kiwango bora zaidi cha ufanisi katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana ya ule msimu wa 2021-22 wakati mwalimu Nasreddine Nabi akiwezesha Yanga kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kutoka mikononi mwa watani zao wa jadi Simba waliotoka kulitwaa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara mara 4 mfululizo. Sasa kwa lugha nyingine, Nabi alivunja rekodi yake mwenyewe katika msimu huu kwa sababu alipata 82.82 ambayo ni kiwango cha juu cha ufanisi kwa msimu ule, lakini msimu uliofuatia 2022-23 akapata kwa ufanisi wa asilimia 86.67. Sasa Mwalimu Miguel Gamondi hivi sasa tunapozungumza, ikiwa Yanga imecheza mechi 27, tulitarajia basi pointi za kuwa nazo asilimia 100 zipaswa kuwa 81 kwa sababu 27 mara tatu. Yeye hivi sasa ametangazwa kuwa bingwa akiwa na pointi 71. 71 katika 81. Tukipima hapa kiwango cha ufanisi tutazidisha kwa 100. Kwa 100 tutapata around asilimia 87.65 kiwango cha ufanisi hiki cha Mwalimu Miguel Gamondi hapa tunapozungumza, ikiwa Yanga haijamaliza mechi zake. Sasa atatamani basi apate matokeo bora zaidi, kuendelea kumaintain kiwango hiki ambacho kitakuwa ni bora kuliko vile bora alivyofikia Nabi msimu uliopita, kuliko bora alivyofikia Nabi msimu kabla msimu uliopita, na Gamondi kuweka rekodi mpya katika Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa ndiye kocha mwenye rekodi bora zaidi ya ufanisi kufikia mwishoni mwa msimu. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ninaposema hivi simaanishi ubingwa. Ubingwa kila msimu huwa kuna bingwa tangu Ligi Kuu Tanzania Bara ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza. Lakini timu inapomaliza kuwa bingwa, kiwango chake cha ufanisi kipoje? Kwa maana kwamba imepata pointi ngapi kulinganisha na ilizopaswa kuzipata? Hapa ndicho ninachomaanisha kwamba Mwalimu Miguel Gamondi anayo fursa ya kuvunja rekodi, kwa sababu kwa mfano akimaintain, kama ingekuwa ni uwezo wake na maintain performance hii alionayo mpaka sasa, ametoa ubingwa tayari, hii ni rekodi kwa sababu 87.65% ni kubwa kuliko 82.22 ya msimu 2021-22, ni kubwa kuliko 86.67 ya msimu uliopita 2022-23. Hicho ndicho ambacho naona ni sababu nyingine Mwalimu Miguel Gamondi kukomaa zaidi katika mechi tatu zijazo na kuhakikisha vijana wake wanapata ushindi, kwa maana kwamba katika mechi dhidi ya Dodoma Jiji, katika mechi dhidi ya Tabora United na katika mechi ya mwisho atakayocheza dhidi ya Wajelajela Tanzania Prisons. Ikumbukwe kwamba miaka ya nyuma viwango vya ufanisi, kwa mfano msimu wa 1998 Yanga wenyewe walitoa ubingwa wakiwa na pointi 41. Katika msimu huo kulikuwa na timu 12, mechi zilikuwa 22. Mechi zilikuwa 22 katika msimu ambao ukizidisha mara tatu ilitakiwa maximum performance hiyo pointi 66. Yanga ilitoa ubingwa ikiwa na pointi 41. Ukipima kiwango cha ufanisi katika msimu wa 1998, manake Yanga ilipata pointi 41, chini utaweka 66 zidisha kwa 100. Ukizidisha vizuri hapo utajikuta kiwango cha ufanisi ni around asilimia 62. Kwa hiyo Yanga ilitoa ubingwa kwa performance ya asilimia 62 mwaka 98. Lakini hata mwaka 1999 Mtibwa Sugar waliwahi kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya mara mbili walizozitoa. Katika mwaka huu Mtibwa Sugar walimaliza na pointi 61. Msimu huu kulikuwa na timu 16, mechi 30, maana yake walipaswa kupata pointi 90, wakapata pointi 61 kati ya 90. Ukipima kiwango cha ufanisi utagundua ni asilimia 67.777 to infinity, around asilimia 68. Lakini kwa kukumbushia tu misimu mingine ambayo timu zilitoa ubingwa lakini viwango vya ufanisi havifikii hivi ambavyo vya hivi karibuni vya misimu huu wa tatu mfululizo ambavyo Yanga wanafikia, ni kwamba katika msimu kwa mfano wa 2018 2019, msimu ambao Simba watani wa jadi wa Yanga ndo walitoa ubingwa, Simba ya kocha Patrick Aussems, Simba ya wachezaji kama Emmanuel Okwi, wachezaji kama Hassan Dilunga, Clatous Chota Chama alikuwepo vile vile, lakini kina John Bocco, kina Erasto Nyoni, Shomari Kapombe, Aishi Manula, Mohamed Hussein Tshabalala na wengine akiwemo Nicolas Jean, akiwemo James Kotei. Simba msimu 2018 2019 ndio ulikuwa msimu bora zaidi kwao kumaliza msimu wakiwa na kiwango cha juu cha ufanisi. Na ndio wakati huo baada ya Simba kutoa ubingwa huo ilidumu ikiwa ndio timu iliyomaliza na matokeo bora zaidi kuliko misimu yote katika Ligi Kuu Tanzania Bara kabla ya kuja kuvunjwa rekodi hizo na Nasreddine Nabi. Kivipi? Katika msimu huu timu zilikuwa 20. Timu 20 manake mechi zilikuwa 38, mechi 38. Kwa lugha nyingine maximum points, Pointi za juu ambazo klabu ilipaswa kupata kama asilimia 100 ni pointi 114, kwa sababu utachukua 38 mara tatu utapata hii inayosema 114 kama maximum points. Simba katika msimu huu walimaliza na pointi 93. 93 katika pointi 114. Ukizidisha kwa 100 kupata kiwango cha ufanisi, utagundua ni kwamba Simba katika msimu huu iliperform kwa asilimia 81.58 na ndio ikawa ndio kiwango bora zaidi cha ufanisi katika msimu huu. Msimu kama wa 2020, 2020, 2021 Simba iliweka tena ufanisi mzuri zaidi, lakini haukufikia huu wa asilimia 81.58, bali ulikuwa ndio ufanisi namba 2 kufikia mwishoni mwa msimu. Kivipi? Katika msimu huu kulikuwa na timu 18. Timu 18 manake mechi zilikuwa 34, mechi 34 kwa kila timu. Kama timu imeperform kwa asilimia 100, tulitarajia ipate pointi 34 mara tatu ni pointi 102. Simba katika msimu huu ilitoa ubingwa ikiwa na pointi 83. 83 katika pointi 102, ukizidisha kwa 100 utajikuta kiwango cha ufanisi ni asilimia 81.37. Kiwango cha ufanisi hiki kilikuwa kiwango bora namba 2 baada ya msimu wa 2018-19, lakini Nabi akaja akavunja vunja kwa rekodi ambazo nimeonyesha 2021-22, lakini 22-23 akavunja zaidi, na Gamondi tayari ametoa ubingwa akiwa na performance ya asilimia 87.65. Lakini ili aendelee kuwa na kiwango cha juu, maana yake hizi mechi tatu zilizosalia akishinda zote Gamondi, maana yake atatimiza pointi 80. Pointi 80 katika 90, yani akishinda tatu zilizobaki maana yake ni pointi 9. 9 ukijumlisha 71 ambazo anazo itakuwa ni pointi 80. Sasa 80 katika 90 itakuwa 80 chini 90 zidisha kwa 100, utajikuta walau kuanzia asilimia 82 kwenda juu. Kinyume chake timu itakuwa haiwezi kutoa ubingwa mbele ya Yanga, kwa sababu Yanga chini ya rais wao Engineer Hersi Said wameimarisha sana ufanisi, na ndio maana timu nyingine zina struggle mno. Hicho ndicho ninachoweza kusema kwamba ni sababu kwa nini Yanga wazichukulie mechi hizi tatu zilizosalia ni za mapambano haswa. Jasho na damu lazima litoke, ingawa tayari wameshajitwalia ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya tatu mfululizo, ukiwa ni ubingwa wa 30 kwao. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazila. Bye bye.